Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Huwaligani mpenzi msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, na tumai mzima wa afya uko kando kando ya redio yako kwa ajili ya kuendelea kusikiliza matangazo yetu, na ukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu siku ya leo ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Safari Alimasi ndiyo mchambuzi wako wa leo, nitasaidiwa mitamboni na Jean Ekala Jaden na kualika kuweza kuambatana nami mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Nasema karibu. Na kabla ya kuingia kwenye undani wa uchambuzi wa habari zetu kwa kina, msikilizaji, unakuwa unapata fursa kuweza kupata habari muhimu ambazo za leo zitaletwa kwenu nayo Omari Makelele Ozil. Karibu Omari.
Asante sana Safari Alimasi Dilwe. Leo katika habari muhimu tutajielekeza kule Minova. Shirika la raia ndani ya usultani wa Buzi tarafani Kalehe unaomba kwa viongozi wa serikali kuvalia njuga swala la mvutano kati ya shule la Kikatoliki dhidi ya wakimbizi wa ndani pia na wazazi wa wanafunzi ili kuepuka madhara huenda yaweza kujitokeza baadaye. Katika habari za kitaifa ni kwamba waziri wa ulinzi wa taifa na wapambanaji wa zamani nchini DRC Guy Kabombo Muadiamvita amehakikisha kuwa askari jeshi wa taifa FARDC wanaendelea kutetea position zao ili kuzuia kumilikiwa kwa kijiji cha Pinga na uwanja wa ndege, pia kuto kuendelea kuteka vijiji vingine vipya. Na tutaweza kumalizia na habari za kimataifa ni kwamba kule Burundi, serikali ya nchi ya Burundi imeomba viongozi mbalimbali kutumia njia yoyote ili wananchi wajitokeze kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari ya kudumu ya wapiga kura kuelekea uchaguzi ujao wa wabunge na ule wa urais mwaka wa 2025. Safari Alimasi Dilwe, ni hayo tu katika habari muhimu.
Ni kushukuru mwenzangu Omar Makelele Ozil kwa usomaji wa habari muhimu. Msikilizaji, tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paka katika mji wa Baraka. Wakili De Gaulle Malembe ndiye amechaguliwa kuongoza baraza la vijana mjini Baraka. Hivyo ni kutokana na uchaguzi uliofanyika siku ya posha tariki 2 Novemba 2024 ndani ya chumba cha Mamati mjini Baraka. Upande mwingine, kamisheni husika na uchaguzi umewataka wakandideti ambao hawakuridhika na matokeo kutoa vibarua vya malalamiko. Kwake Like Lukanjila ambaye ni msemaji wa kamisheni husika na uchaguzi wa baraza la vijana mjini Baraka, hapa anaonesha mambo mengi kuhusu mambo ya uchaguzi.
Kwanza mbele ya yote tumeshukuru wale wote ambao wamehusika kwenye uchaguzi huo, ikiwemo wale ambao wamechagua wa grand electeur tumewaita pamoja na wakandideti, hata pia waongozi wa kamati ya vijana mjini Baraka, maobservateur pamoja na watemwe wa kandideti, na uchaguzi umepitika vizuri. Acha tuwaambie wale ambao wamepita kama vile waongozi wa kamati mpya ya vijana katika mji wa Baraka. Kumekuwepo mwanasheria Malembe Wekubo de Gaulle ambaye amekuwa ni mwenyekiti wa vijana katika mji wa Baraka, na mwenyekiti makamu ambaye amehusika na administration ameitwa kwa jina la mwanasheria Yoeli Gilbert Jovial, ambaye amehusika na fedha ameitwa kwa jina la Etabo Esolomwa Alfred, na ambaye amehusika na wanawake kiongozi makamu ameitwa Dr. Sela Lulonga Inanim, na yule ambaye amekuwa ni mratibu mkuu wa kamati la vijana mpya katika mji wa Baraka, huyo ameitwa kwa jina la Bike Ombe Ishiabwe, huyo ndio amekuwa ni kiongozi. Na kwa upande wa wachunga hazina tumekuwa na wawili, mchunga hazina mkuu na makamu mkuu ameitwa kwa jina la Ongwa Lwabula Esperance, na makamu wake ameitwa kwa jina la Anifa Makele Melani. Na upande mwingine uongozi ambao umehusika na ushauri kwa mambo ya utendaji ama vile kwa Ufaransa wameita kama conseiller chargé de communication, ameitwa Bwana Juma Masuku, na yule ambaye amekuwa ni mshauri kwa mambo ya sheria ameitwa kwa jina la mwanasheria Wilonja Chelewa Christian. Pia mshauri upande wa miundombinu ameitwa Bwana Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, na hata pia yule ambaye amehusika na maswala ya ukaribu zaidi sana pamoja na makampuni ameitwa kwa jina la Adili Chiramvu Clemence.
Naye De Gaulle Malembe ambaye alichaguliwa kama kiongozi wa vijana mjini Baraka ametaja kushukuru vijana wa jiji hili kupitia mashirika yao kwa kumchagua ili aweze kuwaongoza.
Naweza kutoa neno la shukrani kwa vijana wote ambao walijisikia kunipa hiyo wazifa kwa kunichagua kwa wingi ili niwe msimamizi wao katika jiji letu la Baraka. Kamisheni yenyewe ilijikaza kwani programu zote walikuwa wakizitoa na waliheshimisha ile mipango yao waliwahi kuitoa awali, na uchaguzi ukapita, wa vijana wakakuwa wengi wakachagua wakandidati wao, tukashukuru kwani hakuwa tatizo lolote, hakukuwa fujo, tukashukuru.
Kwa upande wako wewe, kuna mategemeo ya kupita au namna gani?
Ndugu mtangazaji, unajua mambo ya uchaguzi ni mambo yenye kuwa na matatizo mengi. Kupita ndio, lakini uchaguzi ni uchaguzi, utaweza ukajiamini tu utapita na mambo yakabadilika, lakini tumeshukuru kwani wa vijana walijitolea, waliniaga eti wataweza kunichagua na wakanichagua kweli kweli. Kwa hilo nimeshukuru kwa vijana, kwani waliheshimisha mambo ambao waliwahi kuniambia kama vile assurance. Kwa sasa sijakuwa na ujumbe wowote ule, nachunga siku ambayo wataweza kutawazwa, ndio hapo nitaongea neno lolote lile.
Mwishowe Like Lukanjila amesema milango ya kamisheni ya uchaguzi ipo wazi ili kupokea malalamiko ya wakandideti ambao hawakuridhika na matokeo ya uchaguzi.
Wale watu ambao wamehitajika waandike marecours, kwa upande wetu tumewapatia muda. Kuwapatia muda ni hiyo jana na leo na kesho, watupatie inquiétude za kwao ama mafadhaiko ya kwao, lakini tumewaambia raia wa Baraka kwamba hiyo commission imefanya kazi yao na hiyo kamati imekuwa kwa muda wa kusubiria mwenye kiti ama kiongozi wa mji wa Baraka aje akague pia na kutoa arrêté ambayo imekubali hiyo kamati.
Tukiachana na habari za mji wa Baraka, tujielekeze huko Uvira ambako anaendelea na ziara ya kikazi ndani ya mji wa Uvira gavana wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi, ambako ameonana na tabaka mbalimbali za watu. Kwa jambo hilo, uongozi wa vijana mjini humo umepongeza ujio huo wa gavana wa jimbo la Kivu Kusini. Taarifa tunazo ni kwamba ni tangu siku ya posho ya tariki 2 Novemba 2024 ndipo gavana amewasili pa Uvira akitokea Ubelgiji kupitia nchi ya Burundi. Chako Changbon Ane, mkuu kiongozi wa vijana mjini Uvira, amehakikisha habari hizo.
Gavana alikuwa ndani ya safari ya kazi mu nchi ya Belgique, na kule amefanya zaidi ya wiki 2, na imependeza kwamba kisha kuona maentreprise mbalimbali ambayo imeiona kwa ajili ya kuja fanya kazi katika province Kivu, ameshukia Bujumbura humo ili kwamba akaribishe Rais Felix Tshisekedi ambaye alikuwa anakia participer ku 23e sommet ya COMESA, na gavana naye ameparticiper mnamo sommet ya COMESA. Hiyo imekuwa jambo la pili. La tatu ni kwamba amekuja ziarani katika vile ya Uvira ili kwamba achunguze namna gani kazi za ujenzi wa barabara namba 5 namba 30, na ni kwamba gavana ameona kisi kazi zinaendelea, ameaprecie, na kuna makanivozi moja ambazo zimejengewa na yeye pia gavana ameordone kwamba zibomolewe kwa sababu barabara yenye imejengwa kidogo na imepengama pengama. Na hata jana na leo kuna nyumba ambazo zimekuwa zikiresiste kubomolewa, lakini zimeanziwa kubomolewa ili instruction ya gavana. Imepokelewa na raia ya Uvira ambayo imemuuliza maswali, imepresente madoleance mbalimbali za usalama, za ujenzi wa barabara, za maji, za vilalo.
Ni kwa mara ya pili sasa tangu gavana achaguliwe kuwa gavana wa jimbo hili la Kivu ya Kusini, anafika hapo Uvira mjini na hata tarafani Uvira, lakini katika mji wa Baraka gavana anakuwa anaahidi, lakini hajafika hapa. Viongozi wa vijana mjini Uvira, mnafanya analyse gani kuhusu hilo?
Mtangazaji, siko porte-parole wa gavana, lakini ni kwamba gavana katika vile ya Uvira na territoire ya Uvira ina dépendre na accès facile ya vile ya Uvira na territoire ya Uvira, lakini pia ina dépendre na position géostratégique ya vile ya Uvira na territoire ya Uvira. Ni kweli kwamba tangu gavana akuwe miezi kadhaa leo kuchaguliwa, hajafika mnamo vile ya Baraka na territoire ya Fizi. Utaelewa kwamba pour que mtu afike kule ni mambo mengine, lakini pia mimi siko porte-parole wa gavana, lakini natoa analyse zangu kama vile kiongozi wa vijana.
Huyu ameshukuru ujio wa gavana wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi mjini Uvira, ambako ni fursa kwao kuendelea kumpa malalamiko yao kama vile mzazi wao.
Inaomba kweli viongozi wa vile ya Baraka na viongozi wa ya Fizi, lakini pia viongozi wa vijana wa société civile waendelee kukumbusha gavana kwamba hajafika mnamo vile ya Baraka na mnamo territoire ya Fizi, ili kwamba awatembelee. Sisi tunafaidika presence yake, tunampatia madoléances yetu, lakini mengi kabisa hayajibu, na tunasubiria kuona akiyajibu ili kwamba tufaidike sote na wa Uvira na Baraka pia. Mtangazaji, utaelewa kwamba vile ya Bukavu, vile ya Uvira iko sawasawa na vile ya Baraka. Territoire ya Uvira na territoire ya Fizi ina dépendre na maopportunité gouverneur iko nazo.
Huko Kamanyola ni kwamba kisha rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kutaka mabadiliko ya katiba ya nchi ili kuboresha mambo ambayo hayako vizuri nchini humo, maoni yamekuwa mengi kwa wafanyasiasa sawa eneo la Kamanyola. Katika mazungumzo na redio yako Bwana Balungwe Matenga Jean Paul, mfanyasiasa katika eneo la Kamanyola, amesema kuwa kubadilisha katiba ya nchi kutasaidia kuboresha vipengele vimoja ambavyo vinasababisha nchi kutokuendelea. Balungwe Matenga Jean Paul anaeleza yafuatayo.
Kulingana na kubadilishwa ya katiba ya Kongo, mimi naunga mkono ngambo moja. Kuna vipengele fulani fulani ambavyo havina maana na havifai, sababu havisaidia wakongomani kukitu, kama vile kuchaguliwa kwa gavana na wabunge, kama vile maassemblée provinciale, kama vile pia mawaziri wa jimbo ama gouvernement provincial, kama vile seneti, yani sena, na zingine institution ambazo hazitusaidia kwa kitu chochote, bali zinaendelea kwa kupora na kutafuna mali ya Kongo hovyo hovyo. Lakini isiwe njia ambamo rais anataka kupitia ili abaki madarakani, hapana. Sababu ndani ya hiyo katiba ambayo alisema hapo juzi ya kwamba inamzuia kutimiza vitu fulani, ninasema ni uongo, sababu hakuna mahali ambapo anaandika katika katiba yetu ya Kongo ya kwamba rais asipiganishe M23 na kumaliza hiyo vita ambayo inapatikana Nord Kivu. Hakuna mahali ambapo panaandika ya kwamba mu niveau ya education walimu waende katika mgomo sababu wanaomba mshahara mnono, ama pakuwe mtu ambaye anatumikia kwamba muite NI wala NP. Hakuna mahali ambapo banaonyesha vraiment condition ama maisha ya mkongomani kupatikana katika magumu sababu mtumishi akupewa mshahara. Hakuna. Kulingana na hiyo kipengele cha Kongo kwenye 220 inaonyesha ya kwamba muhula wa president haiwezi ikaongezwe ama isababishwe kubadilishwa kwa katiba ya Kongo. Lakini kama kwa kuibadilisha kulingana na vitu fulani fulani ambavyo inamaliza kuvitaja hapo, antuka tuko d'accord. Lakini kama ni kuibadilisha ili rais ajimaintenir ama abaki madarakani, asisahabu aliyoitamka wakati Kabila alijaribu kwa kubadili hii katiba ya Kongo, na wakongomani waliingia barabarani na kupinga katu katu, sababu mateso ya wakongomani kwa kweli inapita. Wakongomani tukue civilisés, tujue kuacha madaraka ili madaraka isituache.
Hivi sasa nampisha mwenzangu Omar Makelele Ozil kwa habari za michezo. Karibu Omar.
Asante sana Safari Alimasi Dilwe. Leo katika habari za michezo nikiwa na namba 9 yangu mgongoni, tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka. Ni kwamba kuliweza kushuhudiwa kupigwa mechi za kirafiki ndani ya uwanja wa Maendeleo, ambako siku ya Jumamosi tariki 2 mwezi Novemba kulipigwa mechi moja kati ya DC Urafiki A dhidi ya DC Urafiki B. Ni kwamba timu ya DC Urafiki A, yani ya wakubwa, waliweza kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya vijana wa DC Urafiki ya pili, na mechi ambayo iliweza kupigwa siku ya Jumapili ya tariki 3 Novemba 2024 ni mechi za kirafiki. OC Masanza walitoka sare ya 1-1 dhidi ya vijana wa Academy Michel, timu ambayo imepanda daraja msimu huu. Kocha wa klabu ya Academy Michel Anise ameanza kwanza kutoa sababu ya wao kucheza tu na OC Masanze kuliko kucheza na timu zingine kubwa za hapa nyumbani Baraka.
Kwa sisi, kwa muono wetu, tuliona timu la Masanze ndo iko na wachezaji. Kuna timu nyingine hapa tunaweza tukawalomba mechi ya kirafiki na kisha tukajikuta tulicheza na selection ya Baraka na hao na zone ya Fizi. Kwa ukosefu wao wa wachezaji itabidi walete wajoueur Katanga, Sebele, Fizi na wapi. Lakini tuliona Masanze iko na wachezaji wake tu, na ndio maana tulipendelea zaidi tucheze na Masanze. Ni kweli tuko tunaandaa hiyo timu na itacheza Premier Division. Kingambo yetu tunapima nguvu kwa sababu tuko deja kwenye kalenda. Huenda kesho yake tutaanza mchuano hapa ya soka hapa Baraka. Sasa tulipenda tupime nguvu tuone ni kitu gani tunakosewa.
Na kwingineko ni kwamba michuano ya ligi kuu ya hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maarufu Linafoot iliweza kutimua vumbi mchana wa siku ya Jumapili tariki 3 Novemba, ambako mechi takriban 4 ziliweza kupigwa katika viwanja mbalimbali vya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Timu ya AS Vita Club walitoka sare ya kutofungana dhidi ya vijana wa Les Aigles du Congo, na vijana wa OC Renaissance katika uwanja wa Tata Raphael waliweza kutandikwa mabao 2-1 na vijana wa AS Dauphin Noir ya Goma, na vijana wa OC Bukavu Dawa ndani ya uwanja wa La Concorde hapo Bukavu waliweza kuwatambia timu ya Etoile du Kivu bao 1-0, na vijana wa Sanga Balende waliweza kuwatandika timu ya AS Malole mabao 2-1. Na huko katika bara la Ulaya ni kwamba ligi tano kabambe katika bara hilo liliweza kutimua vumbi, ambako huko katika nchi ya Uingereza vijana wa Tottenham Hotspur waliweza kuwatambia timu ya Aston Villa mabao 4-1. Vile vile huko katika nchi ya Uhispania maarufu Liga Santander, timu ya Atletico Madrid katika uwanja wa Wanda Metropolitano waliweza kuwatandika timu ya Las Palmas mabao 2-0, na vijana wa FC Barcelona katika uwanja wa Camp Nou waliweza kuwatandika timu ya Espanyol Barcelona mabao 3-1. Tumalizie na hizi habari za huku na kule na usajili ni kwamba klabu ya Manchester United hapo nchini Uingereza imemtambulisha rasmi kocha mkuu mpya wa klabu hiyo raia kutoka Portugal Ruben Amorim. Ruben Amorim amesaini mkataba wa miaka 3 hadi mwaka 2027 atakuwa akitumikia klabu ya Manchester United. Na shirikisho la soka nchini Uhispania La Liga wametangaza rasmi mshambuliaji wa klabu ya FC Barcelona raia wa Poland Robert Lewandowski kwa mchezaji bora wa mwezi Oktoba. Vile vile shirikisho la mpira wa miguu barani Ulaya UEFA limetoa tamko lao kufuatia malalamiko yaliyowasilishwa na klabu ya Madrid kwao siku chache zilizopita za kudai kuwa tunzo ya Ballon d'Or iliweza kutolewa kwa pendeleo na sio kwa ukweli. Rais wa shirikisho la soka barani Ulaya Alexander Ceferin amesema kuwa sisi tukishirikiana na France Football hatuwezi kutoa tuzo kwa mtu asiyekuwa na nidhamu. Fanyeni marejeo wenyewe, mtaweza kuona yapi ambayo mchezaji huyo Vinicius Junior alikuwa akiyafanya uwanjani. Tumeitoa tuzo kwa mtu sahihi ambaye amecheza michezo 72 bila kufungwa, kutoa makombe na kufanya vyema kwenye timu ya taifa mpaka klabu yake. Nidhamu yake imeturidhisha na ndiyo sababu yeye kuwa mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or. Hata hivyo, mchezaji mwenyewe wa klabu ya Madrid Vinicius Junior amesema kuwa uamuzi wake wa kupambana na suala la ubaguzi wa rangi umechangia vya kutosha yeye kuweza kukosa mpira wa dhahabu. Labda Safari Alimasi Diulu, habari ni nyingi ila naishia hapo kwa siku ya leo.
Ni kushukuru mwenzangu Omar Makelele Ozil kwa habari zako za michezo. Msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi, nikukumbushe kwamba hii ni idhaa Kiswahili ya Radio Kivu, ambako ni muda wako mzuri wa kufuata uchambuzi wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili kwenye masafa 93.0 FM. Vile vile unaweza ukatupata kwenye mtandao wetu wa YouTube ukiandika Radio Kivu Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa tujielekeze huko Minova ambako shirika la raia ndani ya usultani wa Buzi tarafani Kalehe unaomba kwa viongozi wa serikali kuvalia njuga swala la mvutano kati ya shule la Kikatoliki dhidi ya wakimbizi wa ndani pia na wazazi wa wanafunzi ili kuepuka madhara huenda anaweza kujitokeza huko mbeleni. Kwake Sadiki Jije, mkuu kiongozi wa shirika la raia ndani ya senta Minova, ameonyesha kuwa yote yameanza pale ambapo wakimbizi wa ndani kuendelea kubaki ndani ya darasa la shule hilo na hivyo kusababisha shughuli za shule kuzorota mpaka sasa kama alivyoeleza.
Wazazi na wanafunzi wanaosomea kwenye shule la msingi Shanga, ikiwa shule ya Wakatoliki hapa Minova, groupement ya Buzi, mteritwari ya Kalehe, walilamuka wengi na kujielekeza kwenye shule la Shanga kujibu kwa wito wa ser directrice wa masomo. Walipofika huku wamekuta wakimbizi ambao wanafanya karibu miezi 10 ndani ya masomo wameweza kuvunja viti, tablo, hata vidudu vingi vimeweza kuingia ndani ya masomo, na hiyo inaleta matatizo kwa watoto. Imekuwa vigumu waanze masomo. Wakimbizi hao wengine wameweza kujiingiza ndani ya shamba la migomba la wa Maser, ikiwa pia nyuma ya masomo, na wameweza kujenga kwa kingufu ndani ya shamba hilo. Migomba yote kwa wingi imeharibika, ndio maana ser directrice wa Epe Shanga anaomba msaada kwa kuu viongozi wa mji hata kwa shirika za kihutu kujia wanafunzi msaada, wakitosha wakimbizi ndani ya masomo na kuwapeleka kwenye site ya wahami nafasi nyingine. Pia sisi kama shirika la raia, uga wetu ni kuona kunakuwa tansio kati ya wazazi na wakimbizi, hata wanafunzi na wakimbizi, pia tansio kati ya wakimbizi na wa maser wakiwa wagestionnaire wa Epe Shanga. Hiyo shida pia inaonekana ndani ya zaidi ya shule 40 ambazo zina abrite wahami hapa Buzi, hapa Minova, hata ndani ya makanisa. Mambo ya kufungua masomo imekuwa magumu sababu ya presence ya wahami hao ambao wanapatikana ndani ya masomo. Ndio maana tunaomba shirika za kihutu ambazo zinakuwa mu cluster abri waweze kufanya iwezekanavyo ili watoshe wakimbizi ndani ya masomo.
Msikilizaji, tukiachana na habari za huko Minova, tujielekeze katika mkoa wa Tanganyika tarafani Moba ambako wafanyakazi walioshiriki katika kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa vunja vunja ndani ya mtaa wa afya wa Moba wameandamana Alhamisi Oktoba 31 kwa lengo la kudai malipo yao. Pamoja nao Isidore Kashulwe kwa mengi zaidi.
Kwenye hospitali kuu ya Kirungu ndani maeneo ya afya ya Moba, watoa huduma waliotoa huduma kwenye shughuli la kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa kupooza mwezi Agosti wameandamana kudai malipo siku ya Alhamisi Oktoba 31 mwaka 2024. Baada ya kubaki mbele ya ofisi ya hospitali kuu ya Kirungu kudai malipo, administrator wa tarafa ya Moba akisindikizwa na kanali wa polisi na mkuu wa ujasusi amezungumza na wakilishi wa waandamanaji katika chumba cha mikutano cha hospitali kujaribu kuwatuliza, kama wakilishi wa waandamanaji walivyojieleza kwenye vyombo vya habari.
Baba ate anasema ile makuta itakuya tu, ikifika batatupasha. Mena sisi tunabambia bafanye nguvu sana ile makuta kweli ifike. Tangia mwezi wa 8 banatuma balimu mule ma supervision yabo kwa bila makuta ya transport, kwa bila makuta ya mainite ile ya kutuma rapport yabo ya kila siku. Jo tulikuya tubambie batupashe makuta. Tunamwomba baba ate afanye nguvu sana kwa vile yeye njo numero 1 wa CLC. Tunamwambia kampanye nyingine nafika, hakuna jinsi ile kampanye kafanizike kabla ile makampanye nyingine haijalipiwa. Njo ma recommandation ile anapewa haina maana bale banendaka mule muma kampanye, kwa mfano bareko batumike tumike mwa kila kampanye kwa kila kampanye bila kulipwa, banabawazia nini? Tunamwambia recommandation ingine ni ile systeme ya Camcare imalizike, parce que haina systeme ya kwa bantu bachunge makuta ikie ku telefone mu makonte mpesa ifanye kama ni 5 mois makuta ifike, ile hapana. Tunabambia ile systeme ya Camcare imalizike. Njo tunabambia ikifika miezi 5 hakuna nani makuta.
Hakutakuwa campagne ya vaccination pale, njo campagne vraiment itaisha mumoba ile vraiment njo tunaacha tunamwambia baba ate.
Kamfa Kingu Victor, administrator tarafa ya Moba, baada ya kuwa na mazungumzo na wawakilishi wa waandamanaji, amesema
Bale batu bana revendiquer ni haki yabo, balifanya kazi mwezi wa 8 na tangia mwezi wa 8 mpaka sasa abayapewa pesa yabo. Sasa makosa aina ya zone ya santé ya Moba, ile utata unatokea yulu zaidi kubale ba partenaire betu na kutusaidia. Franga ilikuja ililetwa kidogo na ikaletwa kidogo ikapewa kipaumbele ma aire de santé ile ya mbali isiyokuwa ya Moba centre, na ndio maana sur 25 aires de santé 20 balishapata franga, kuna bakia ni tano tu ndio hiyo abapewa franga, na ndio tunawaambia babakie na matumaini, sababu hawezi kulipa 20 sur 25 na hii 5 baisaulike. Ça veut dire kulikuwa carence un peu d'argent au ka retard ka kutuletea makuta. Siku makuta inafika tutabaita tuwapatie, sababu ni kazi balifanya, balisaidia aire de santé na balisaidia kazi ya afya.
waandamanaji hao ni walimu ambao wamejumuisha kutoa huduma kwenye shughuli la kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa kupooza mwezi Agosti ambao hawajalipwa hadi hivi leo. Nikiripoti toka Moba, Dhidor Kashulio, Radio Kivu.
Na kwenye habari za kitaifa ni kwamba waziri wa ulinzi wa taifa na wapambanaji wa zamani nchini DRC Guy Kabombo Mwadiamvita amehakikisha kuwa askari jeshi wa taifa FARDC wanaendelea kutetea position zao ili kuzuia kumilikiwa kwa kijiji cha Pinga na uwanja wa ndege, pia kutokuendelea kuteka vijiji vingine vipya. Ripoti kamili na mwenzetu Bomesa Di Francois ndani ya studio za Radio Kivu.
Askari jeshi wa taifa FARDC wanaendelea kupambana dhidi ya waasi wa muungano wa M23, AFC na RDF ndani ya tarafa la Walikale jimboni Kivu Kaskazini. Ndivyo aliangazia waziri nchini husika na ulinzi wa kitaifa na wapambanaji wa zamani Guy Kabombo Mwadiamvita Ijumaa ya tarehe mosi Novemba 2024 kwenye ikulu ya rais. Naibu waziri mkuu, waziri wa ulinzi wa kitaifa na wapambanaji wa zamani ndani ya baraza la mawaziri aliongelea pointi ya hali ya mapambano mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo yanagubikwa na upinzani wa vikosi vyetu dhidi ya mashambulizi ya wavamizi wa Rwanda na wasaidizi wao wa M23 kwenye kijiji cha Pinga tarafani Walikale ambako kumepelekea raia wengi kuyahama makazi yao. Askari wetu mashupavu wanatetea position zao kwa kuzuia kutekwa kwa kijiji hicho na uwanja wake wa ndege, pia kuzuia waasi hao kuendelea na umiliki wa vijiji vingine vipya, imesema ripoti ya baraza la mawaziri. Hata hivyo, waziri huyo alizungumzia pia swala la hali ya usalama jimboni Ituri na katika majimbo ya eneo la Grand Bandundu. Hapa na nukuu ripoti hiyo mara tena. Jimboni Ituri, pointi ilikuwa ya namna operation za pamoja FARDC na UPDF kwa kuzuia kurejea kwa magaidi wa ADF MTM kwenye mstari wa kusababisha vifo wanavyoendelea. Huko magharibi, mapambano pia yanaendelea dhidi ya waasi wa Mobondo, imeongeza ripoti hiyo. Kwa mujibu wa ripoti ya ofisi ya uratibu wa masuala ya kiutu OCHA ni kwamba jimbo la Kivu Kaskazini limeshaorozesha kwa sasa wahamiaji wa ndani milioni 2.4 ambao hawana msaada wowote wa kiutu. Yapata sasa wiki moja tangu waasi wa M23 walianzisha mapambano ndani ya tarafa ya Masisi na kupelekea wao kuteka kijiji cha Kalembe. Kijiji hicho kinawapa nguvu ya kuendeleza mashambulizi yao kwenye vijiji vingine vya tarafa la Walikale ambako vijiji vipatavyo 10 ndivyo tayari vilitekwa na waasi hao. Walikale ambayo ni tarafa kubwa ya jimbo la Kivu Kaskazini imekuwa ya tano kuguswa na harakati za M23 baada ya Rutshuru, Nyiragongo, Masisi na Lubero. Kutokana na eneo ambako Walikale inapatikana, jimbo hilo linakuwa na njia ya kuelekea katika majimbo mbalimbali mkiwemo Maniema, Kivu Kusini na Tshopo.
Msikilizaji, tukamilishe uchambuzi wa habari zetu na huko katika nchi ya Burundi. Serikali ya nchi ya Burundi imeomba viongozi mbalimbali kutumia njia yoyote ili wananchi wajitokeze kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kuelekea uchaguzi ujao wa bunge na ule wa urais mwaka 2025. Bukuru Elias Danieli ni mwanaripota wetu wa huko Burundi na mengi zaidi.
Waziri wa mambo ya ndani Martin Niteretse ameeleza viongozi kutumwa ili kutumia njia yote wananchi wajiandikishe katika daftari la kudumu la wapiga kura, ikiwa ni katika kuelekea katika uchaguzi wa mwaka ujao wa mwaka wa 2025 wa wabunge na ule wa urais wa mwaka wa 2027.
Je ndatangaye Mwe murongoye imigambwe, nagira ahubwo mwari kwankuraje ba administratif bafashe kugira abantu biyandikishe babaha amajwi, kuko urongoye umugambwe nibaza ko yoba satisfait abantu bose biyandikishije.
Na washangaa sana wanasiasa, nadhani ninyi ndio ambao mngekuwa mkiwaunga mkono viongozi ili mje kupata kura za kutosha.
Rero uno munsi umuntu sinibaza ko twosasira indava ibigaba ko umuntu bagutera akamo kuriki ukacanga, kuko ntuce ugenda uvuga ngo nanje ngo ndakaze nani ndafise n'abazoza kumvugira, nta kuvugira gutora si itegeko, mugabo naho atari itegeko witewe akamo n'imiburiburi bitabiriye kwiyandikisha, nta n'ifaranga 10 bakwaka, bibera ku mutumbi wawe, ni gutambuka gusa n'akarangamuntu yawe ukiyandikisha ukagenda.
Na sidhani kama tunaweza kuendelea kuwakumbatia wenye viburi. Mtu anakupatia wito lakini unakataa kufanya hivyo, na usiende ukiwa unasema kuwa mimi ni hatari, kwamba nikifanya makosa kuna ambaye atanisaidia. Hayupo. Kuchagua sio sheria, lakini kama umeomba kufanya hivyo, itikia wito na kujiandikisha. Kuna fedha wanayokuomba, yote hufanyikia mtaani kwako, ni vitambulisho vyako tu.
Budget ya CENI ni budget colossal, ntitwayatoye ngo aba aja bagira bandika kuri enveloppe bagende hajya birirwa bishe hajya kuri ry'amasantre bahembwa amafaranga batakoze.
Bajeti ya Tume Huru ya Uchaguzi haikuwekwa ili mawakala wale pesa bila kufanya kazi. Mrundi ana vitu ambavyo anatakiwa kufanya na ana haki pia, kwa mfano kuchagua au kugombea, na hakuna atakaye kulazimisha au kukupiga uchague au ugombee.
No Murundi wese arafise yategerezwa, arafise n'amadroit.
Kama kuna mkuu wa wilaya au polisi ambaye alifanya hivyo, alifanya makosa.
Amadroit yawe udashatse kuyegerisa byo gutora cyangwa kwitoza, nta gushirako inkoni, kuko nimba ari umusanteri warafashe inkoni cyangwa umupolisi yafashe inkoni ngo agomba kubite umuntu atiyandikishije, uwo yaraduhemukiye.
Kwa mfano, kama kuna mtu ambaye amejipanga kwenda kutafuta uraia nchi nyingine, unadhani tunaweza kuendelea kumsubiria?
None nk'ubu nk'umuntu yoba yipanze akavuga ati jewe ivy'i Burundi ngomba nje kwirondera nationalité ahandi par exemple, twoca tuguma tumurinda.
Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Shabash Bukuru Elias Danieli kwa ripoti yako hiyo kutoka nchini Burundi, Bujumbura. Msikilizaji, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa wewe ambao ulitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Nimshukuru rubani wangu ambaye ni Jean Ekala Jaden. Vile vile nishukuru jopo nzima la waandishi wa habari wa Radio Kivu waliochangia, akiwemo mhariri mkuu Nikodem Kashindi Bon Samarite. Aliyekuletea uchambuzi wa habari ni mimi Safari Almas Limitinoir. Sina la ziada na kuaga nikikutakia bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.